Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kuzungumzia mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond Platnumz Chibdenga Simba kutoka Mbuga Tandale. E bwana, naona siku hizi hii skendo ya Diamond kutoka na Zuchu inazidi kuwa kubwa.
Sana sana.
Mm?
Yaani unajua mi huwa siku zote napenda kusema kwamba watu ukiona kwamba yani ngoma imevuma sana, ndio jua inakaribia kupasuka.
Mm. Mm.
Na ukisikia kwamba ukiona maneno yanaongelewa sana, ujue kuna jambo kweli, yani linalosemwa huenda lipo kweli au linakuja.
Mm. Mwijaku anasema ukiona manyoya jua kuku kaliwa.
Shaliwa.
So unajua hii skendo imekuwa kubwa baada ya juzi Diamond kupiga picha alafu ameonekana amevua shati na Zuchu amemgusa mwili hivi, unajua na ukishaona mwanamume na mwanamke wamegusana mwili, what next, unajua zile.
Yeah. Kwa pembeni wamegusana. Kwamba zina attract each other, si ndio hivyo? Kwamba kama ni jinsia moja kama zinazofa labda mwanamke kwa mwanamke wakigusana haina madhara.
Mm.
Haina madhara sana, yani hamna kitu chochote kinaweza kaendelea, lakini mwanamke na mwanaume mkigusana kama vile, afu jamaa alikuwa amevua shati, Zuchu naye kajisogeza pale, afu naye ni mwanamke yuko perfect na mwanaume yuko perfect, kitu shani inaweza katokea hapo, maana yake hapo kuna mmoja wapo anaweza kapata hisia, unaona?
Mm. Mm. Mm.
Sasa huenda hii
Hata kama asipoongea lakini ata feel something.
lazima nipo siku tu, unajua ile kuna posti moja alikuwa ni Mbosso, alikuwa anacheza game na Isiaka, alafu walikuwa wamekaa Diamond na Zuchu walikuwa wamekaa kwa pembeni, wanapiga kama story, yani mle mle ndani.
Kwa pembeni. Mm. Lakini mle mle ndani. Watu wakazumu.
Watu wakazoom, si watu watafiti wa mambo bana. Huko anacheza game wakina na Isiaka na Mbosso, alafu kwa pembeni wamekaa watu wakasema, jamani umeona kule nini? Watu wengine wa comment wakasema kule namuona baba na mama wanapanga bajeti ya kuwalipa wafanyakazi. Umeona maanake ya wanazungumza familia Zuu na Diamond.
Wanazungumza familia.
Sasa huu karibu umesha sawa, ni huenda basi huenda yapo ya, kwa sababu
Amna, mi naamini kwamba Diamond hawezi kufanya upuuzi na hawezi kufanya.
Kwa nini unasema hivyo?
Hawezi kufanya kwa sababu yule kwanza ni mtoto wa mwanamke ambaye yani mama yake Zuchu wanaheshimiana sana na Mondi.
Yeah.
So sidhani kama anaweza kumvunjia heshima kiasi hicho.
Yeah, kwa sababu mi naamini kumvunjia heshima mama mkwe wako huwezi, kwa sababu unakuwa unamheshimu. Si umenielewa? Yaani mama mkwe wako huwezi, yaani lazima uendelee kumheshimu mama mkwe wako na kumheshimu.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba umeshaupitisha moja kwa moja.
Yaani unajua zile ile mikao mikao. Mimi unaweza kawa kwenye upande kwa wale wengi wanaosema Zuu anaweza kawa anachukua na mshikaji. Hata kwa sababu mshikaji akwambia yupo single, je, akiwa akihitaji labda sasa hivi anahitaji kuwa na mwanamke labda, so unajua sometime unaboleka
Zuchu dada yake bwana yule. Zuchu dada yake.
mdogo wake na kanamsalimia shikamoo baba.
Zuchu.
Sasa ni hatari sana. Ngoja tuangalie.
Amsalimie shikamoo baba, amsalimie shikamoo kaka.
Shikamoo bosi, shikamoo kaka.
Shikamoo au shikamoo bosi.
Kweli. Kwa lakini ngoja tuone kwa sababu wanaosema
Ni mtoto wake kwenye game kwa sababu yeye ndo amemtoa kwenye game.
kimziki nini mpaka tumemfahamu.
Mm.
Lakini ngoja tuone haya yanafikia wapi, kwa sababu wanasema lisemwalo lipo. Kama alipo basi laja.
Laja.
Ngoja tusikilizie tuone, na muda basi miezi 9 sio mingi sana. Tunapa miezi 9 wenyewe mingi sana hadi mwakani kufikia mwezi wa pili hivi tutajua kitu gani kinaendelea kati ya Zuu na Mondi.
Alafu sema watu watakuja mwaibike.
Ha?
Watu mtakuja mwaibike.
Zuu anaolewa au nani Diamond anaoa mwanamke mwingine. Yote inawezekana kwa sababu Juma Lokole nani Mwijaku anakuambia Diamond bado ana kama series ya wanawake watatu mbele pale kufikia mke wake wa ndoa. Kwa hiyo kuna mwanamke mwingine anaweza kawa ni Zuu akaachana naye akaja mwingine watatu, wanne, sasa ndio kuja kwa mwanamke wa ndoa.
Kwa maana yake wanaachana kisirisiri.
Ya kisirisiri. Hamna, Diamond anaweza kawa na mpenzi hapo akamficha hata siku moja. Kwanza anakuambia hana hizo mambo hizo. Yaani mke wake kwamba anamuogopa nani?
Za kuficha ficha kuogopa watu.
Amuogope nani afu yeye ndo mwenye mke na afu ndo kafanya maamuzi ya kumpenda yule mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo hawezi akamficha bana. Lazima atajitangaza kwamba huyu ndo mtu wangu sasa hivi nipo naye na mashow anakuwa naye.
Hivi unaamini kwamba Diamond yuko serious sana kwenye kazi? Hawezi kuleta mambo ya mapenzi, mambo sijui oh nini nakupenda sijui. Na, yani yule yupo naye karibu kwa sababu Zuchu kwanza ni mtu ambaye amejishusha sana, alafu anataka kupata kitu kutoka kwa Mondi.
Okay.
Yani anataka kupata kitu kutoka kwa Mondi. Yani achana na zile kwamba yani sasa na Tanasha Donna Oketch pamoja na Jamal Gaddafi.
Yeah.
Wapo karibu kwa sababu wale ni watu ambao wanaendana akili.
Wanafanya kazi wote.
Na Zuchu pia ni mwanamke ambaye anajituma, ni mwanamke ambaye ni mpambanaji na ameshaona kwamba hapa naelekea kufanikiwa. So anatakiwa kuwa karibu na mtu ambaye kafanikiwa zaidi kama vile Diamond. Unajua hata kipindi kile ambapo Diamond anatimiza 1 billion views, aliweza kusema kwamba natamani nifikishe hata robo ya hicho kitu ambacho amekifanya, maanake milioni 300 tu au 200 ya 250 basi.
Manake 250 hata kazi, lakini unajua Zuu bado ni msichana mdogo sana. Mimi nahisi Zuu kama ana miaka 22 anaweza kuwa hata na 21.
Mkubwa.
Jinsi ninavyomuona Zuu ni mkubwa sana.
Mkubwa Zuchu.
Kamekomaa?
Zuchu.
Au ndo sura za kibongobongo.
Zuchu mkubwa, ndo mili zao si ni kama Mondi.
Mondi yule Mondi hadi na wao anapata wasiwasi kuwa na miaka 31. Mondi miaka sana. Miaka 31 mimi Mondi nimeanza kufahamu niko shule ya msingi hivi huko chini kabisa Mondi anaimba. Alafu leo anamwambia na miaka 30.
Kwa hiyo umeanza, oh, na na miaka mingapi?
Anaweza kuwa hata miaka hata 38 hivi 39. Mondi yule mkubwa yule. Wewe unaonaje Mondi? Mondi 8 hivi 9.
Miaka 30 ngapi? Kwa sababu gani?
Anaelekea Mondi mkubwa yule.
Kwa hiyo Mondi, mi mbona Mondi ametoka namuona?
Si ndio hata mimi nimemuona, lakini yule unajua hata ile nenda kamwambie.
Yaani Mondi anamaliza, Mondi anatoka 2009, mimi niko form 4.
Kwa hiyo Mondi, lakini ulikuwa unamuonaje sasa Mondi? Unamuona kijana fulani ambaye amekomaa.
Sio amekomaa, yani kwa kawaida.
Unajua watu wa Kigoma ndio ni watu wa ajabu sana. Yaani wa Kigoma sikajua ni katoto afu gusa tu mkono afu uone. Unajua kama huyu kumbe ni ndo baba wa mji huyu eh. Sasa Mondi nakaga nashtukia. Unajua? Huenda sawa
Mondi ni mdogo bwana.
Ni mdogo.
Mondi mdogo.
Okay.
Mondi miaka zake yuko sawa kabisa. Sio bado mdogo, umbo lake ni dogo.
Kwa hiyo akina Mbosso anakuja kwa kasi, Mbosso wa 95 lakini anataka kumpita mwili.
Ameshampita.
Shampita sio, anaonekana jamaa mkubwa sana.
Yaani hasa Mbosso na Mondi wakipangana, manake Mbosso ndo anaonekana mkubwa.
Lavalava.
Lavalava sasa unaona kama Lavalava.
Lavalava na 93 na Rayvanny wa 93. Alafu Lavalava anamzidi miezi Rayvanny. Lakini ukimwangalia Rayvanny hivyo jaa mkono mkubwa sana, lakini hapa anazidiwa miaka kama 5 na Diamond, Lavalava na Rayvanny na Lavalava. Miaka 5, lakini wote washikaji wanaonekana wakubwa, yani ni watu wafana ambao washalizika maisha. Yaani kama Rayvanny kalizika maisha, yani kashajaa, lakini yule bosi wake ndo bado kwanza mbichi, miaka 30.
Ndo kwanza anaanza yani.
Hapo kunaogopa yani.
Ila Mondi bwana kama amejichanganya kumwoa kunalii Zari. Sijui kujichanganya lakini umri wao miaka 8.
Sasa yani Unajua mahusiano ni kazi sana. Yaani ana siri. Kwanza yeye, yani unajua mimi nikiwa na pesa nawaza siwezi nikawa na mwanamke kwanza ambaye ana watoto wengi kama wale. Hata kama atakuwa na mtoto basi awe na mtoto mmoja. Sasa yeye alimpendaje akawa ana mtu na watoto watatu yani afu mavijana, sio kama tutoto dogo, mavijana yani kwamba hapo hivi ndio watoto wangu mavijana, afu nakuja njoo msalimie baba yenu, mavijana anakuja.
Afu ni kadogo.
Afu ni mdogo yani mwingine anakuzidi urefu yani yote. Mtoto kama mwisho yule kaitwa kale katoto kama mwisho kale ka kiume katoto ka Simwange. Ka Ivandoni.
Kuna Rafael, kuna Pinto.
Pinto.
Kale kingine sijui kale ka mwisho kale.
Yani na Nilan.
ambao kanataka kufanana kidogo na Nilan.
Kale kanalingana urefu na Diamond. Afu kaendo ka mwisho sasa yani kwa watoto wa Rafael.
So unamuona kwa mtoto wa Ivan.
Wa nani, Wa Ivan.
So hata wanavyokuwa wamesimama na mamao.
Yaani mama anamwangalia hivi chini. Kuna yule Rafael bonge la mtu Pinto hatari, yani matupe. Na mtu ya zamani yale yani. Kwa Mondi bana aliambiwa yes, unajua bana upendo bana ni wa ajabu sana.
Pendo wanasema moyo hutua popote.
Kwamba mapenzi hayaulizagi kwa nini mimi nimependa hapa. Huwa yaulizi. Kwa hiyo bana ndio hivyo Mondi akapenda.
Mondi akapenda.
Akampenda mtoto yule. Mimi Tanasha alikuwa ndo mwanamke wake, type yake Tanasha Mondi. Tanasha ndo alikuwa mwanamke, yani Wema na Tanasha au ndio kwa wanawake zake, yani alikuwa ndo yani sample zake, unaona? Na Hamisa, umeona? Umepata? Na yani sample zake ilikuwa ni yule nani?
Tudogo tudogo tu.
Vile wakina Shedibu alikuwa ndo sample zake zile, wakina Husna Maulidi ambao ana trend sasa hivi mtandaoni. Yeye ndo aina zake wanawake. Sasa Zari Yule azi mwalimu nani?
au the mwalimu.
Yule mwalimu Lecho. Mwalimu Lecho yule unajua mwalimu Lecho. Unampata mwalimu Lecho? Mimi sijamuelewa kabisa mwalimu Lecho. Ila amempenda Amempenda Mondi lakini kampenda.
Mtangazaji yule. Amempenda Mondi.
Na alikuwa anataka atukane wa Kenya wote. Alikuja Tanzania, Wakenya si mnalalamika sisi tuna nani? Tunamtukania mtoto wenu Tanasha. Sasa zi mwalimu Lecho alikuwa anataka awatukane nyie wa Kenya afu arudi huku Tanzania.
Alikuwa anataka kuwatukana nyie. Alafu nyie, alafu ni Mkenya mwenzenu.
Mkenya mwenzenu. Singekuwa.
Anawatukana Wakenya wenzao kwa sababu ya Mondi.
Ya, Mondi amempenda, afu nyie Mondi mnamchukia kwa sababu amemsababisha Tanasha kurudi nyumbani na mtoto peke yake analea. Alafu anakuja kuna mwingine anatokea huko huko Kenya anatamani aje kwa Diamond, ila acha amewatukana Wakenya wote arudi kwa Diamond.